Wachezaji gofu maarufu humu nchini watashiriki raundi ya sita ya msururu wa gofu wa Gleneagles kesho katika kilabu cha Sigona kufuatia raundi za VetLab Thika, Greens, Windsor, Nakuru na Railways. Wakati huo makala ya 18 ya tuzo za wanamichezo bora wa mwaka za SOYA yamepigwa jeki na wadhamini hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF, Lotto na Safaricom.
Kufikia sasa timu 15 tayari zimefuzu kushiriki raundi ya kilabu cha Sigona Nairobi kufuatia raundi nyingine zilizoandaliwa VetLab, Thika Greens, Windsor, Nakuru na Railways. Zaidi ya wachezaji 100 watashiriki raundi ya Sigona huku wakinuia kufuzu nusu fainali na fainali za msururu huo, huku washindi wakipata fursa ya kusafiri nchini Uskoti kucheza gofu katika kilabu maarufu Gleneagles.
The last time I played Johnnie Walker, we were supposed to go to Australia and I missed the cut by one in the finals. So this time I said I'm going to make it to the semi-finals and also the finals.
An amazing series that aims to give golfers a chance to not only enjoy the sport of golf, but also gives them a chance to.
Aidha, msururu huo utaelekea mjini Eldoret kwa raundi ya saba itakayoandaliwa tarehe 29 mwezi huu. Kwingineko, makala ya 18 ya tuzo za mwanamchezo bora wa mwaka za SOYA zimepigwa jeki na wadhamini hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF, Lotto na Safaricom baada ya kuwasilisha hundi ya kitita cha shilingi milioni 2, milioni 1 na nusu milioni mtawalia. Tuzo za mwaka huu zitaandaliwa tarehe 25 mwezi huu kwenye uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega, huku vitengo 10 tofauti vya tuzo zikijumuishwa ikiwemo mwanamchezo bora wa kike na wa kiume kwa walemavu na tuzo za mvulana na msichana chipukizi bora miongoni mwa nyingine.